Kwenye ndoa sasa twende kwa msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Aliitwa kwenye kamati ya maadili kwa swala kuzungumzia marefari pamoja na klabu ya soka Simba, licha ya kuwa alikuwa anawaita makolo, lakini inajulikana ni Simba Sports Club. Kwako unazungumzaje kwa wasemaji hao Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe, kipi wakifanye kwenye tasnia yao wanachokifanya?
Kabla cha kusema kipi wafanye, lakini pia wakumbuke wao ni viongozi katika hizi timu pindi ambapo walipokwenda kuchaguliwa. Unapokuwa msemaji wa klabu aidha Simba au Dar es Salaam Young Africans, maana yake kwa mujibu wa taratibu za sheria na kanuni ya mpira wetu unakuwa kiongozi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, moja ya kanuni zetu ziko maadili, namna ambavyo kiongozi unatakiwa uwe katika kile ambacho unachokiongoza. Kwa hiyo kama ulivunja utaratibu, kuitwa katika kamati ya maadili ni jambo jema, lakini si mara ya kwanza kwa Ali kuitwa katika zile kamati. Si mara ya kwanza kwa Ali kuitwa katika zile kamati.
Kwa kusema
Kwa hiyo nichukue nafasi nimuombe sana Ali, mimi rafiki yangu mdogo wangu nampenda sana. Kwa ukubwa aliokuwa nao juu ya kusemea klabu yake Dar es Salaam Young Africans, anatakiwa mabadiliko makubwa. Ali aishi kama kiongozi, Ali asiishi katika Yanga kama mwalimu Yanga.
Ali aishi kama kiongozi.
Kiongozi, Ali asiishi kama Godi Yanga kwenye Yanga. Ahmed anaishi kama Ahmed kiongozi kwenye Simba, aishi kwa namna ambavyo kama Kisugu anavyoishi kwenye Simba.
Kwa hiyo nataka kusema kuwa Ally Kamwe inabidi amwige Ahmed Ally.
Nimesema lazima mabadiliko yawepo. Yeye ni kiongozi. Yako mambo amwachie Godi aseme, yako mambo amwachie mwalimu aseme. Ahmed ni kiongozi. Yako mambo ananiachia Kisugu nasema, yako mambo ataenda kumwachia pasi milioni kusema. Uongozi una mipaka yake. Unapokwenda kukosea taratibu za uongozi katika swala la football, lazima kamati ichukue taratibu zake. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kamati imechukua taratibu zake, tuliachie ile jambo liko mikononi mwa sheria. Kikubwa ni muombe tu mdogo wangu atoke salama katika ile kamati. Wao kamati wenye maamuzi ndio wana lungu la kukata mbele na nyuma.
Uba TV, excellence is our signature.